Haya, inanyesha kweli, inanyesha kweli, na pia haijazuia zoezi la watu kuanza
Hii ni mvua.
Inaombwa tafadhali magari ambayo yamepaki pembeni ya jukwaa yaondoke eneo hilo ili kutoa nafasi kwa gari maalum la kubeba mwili wa hayati.
kuaga ama kuondoka katika eneo hili.
Magari ambayo yamepaki pembeni ya jukwaa inaombwa tafadhali yaondolewe eneo hili kutoa nafasi kwa gari maalum la kuweza kuchukua mwili wa hayati. Asante.
Wakati mvua inaendelea kunyesha, huku misafara ya magari ya viongozi mbalimbali na wananchi ikiwa tayari kuondoka katika uwanja huu, lakini vile vile kusubiri mwili uondoke katika uwanja huu. Na bado na mimi na Kiswahili, kwa sababu na mimi ni Mlumbi na mshititi wa lugha ya Kiswahili, kwamba hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akishiriki makongamano mbalimbali ya Kiswahili.
Ni mlumu wa Kiswahili
Inakumbukwa mwaka 2015 alishiriki ufunguzi wa mkutano wa chama cha ukuzaji Kiswahili duniani cha UKIDU. Mkutano ulifanyika katika chuo kikuu cha Howard, Washington DC kule Marekani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu muhimu, mwalimu aliyotufundisha tuzungumze lugha ya Kiswahili fasaha. Na sasa hivi lugha yetu ya Kiswahili imepewa heshima duniani, imepewa heshima na Umoja wa Mataifa, ambapo kila tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani, na Tanzania inakiadhimisha vizuri tu. Mara ya kwanza kiliadhimishwa kule Tanzania bara na mwaka jana kikaadhimishwa hapa Zanzibar. Basi mambo yanakuwa mazuri, na vile vile Kiswahili ni bidhaa.
Kabisa, na ni moja miongoni mwa lugha ambayo hivi sasa ama moja miongoni mwa jambo ambalo linasisitizwa hivi sasa na BAKIZA BAKITA katika kuona kinaendelea kuchukua nafasi na kuingia ama kupenya katika sehemu muhimu duniani. Lakini nikwambie tu mtazamaji, mbali ya utaalamu huo wa lugha ya Kiswahili, lakini pia hayati alikuwa ni mpenzi sana wa michezo, hususan jogging. Lakini pia katika maisha yake alioa wake wawili, Mama Siti pamoja na Mama Khadija ambao leo tulikuwa tunao hapa. Lakini pia alikuwa na watoto pamoja na wajukuu wote ambao leo walikuwepo hapa katika kushuhudia uagwaji wa mwili huu wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, lakini pia kutoa salamu za mwisho kwa viongozi waliofika hapa. Na nikwambie tu kwamba safari yake ya kwanza kabisa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 4, ilikuwa ni mwaka 1929. Yeye na baba yake walisafiri kuja Zanzibar, ambapo alifikia nyumbani kwa mzee Suedi bin Mgeni, ambaye huyo alikuwa ni rafiki wa karibu sana na baba yake Ali Hassan Mwinyi. Lengo kuu la safari hiyo ilikuwa ni kwenda kuanza masomo chini ya uangalizi au ulezi wa mzee Suedi. Hiyo ndio ilikuwa safari yake ya kwanza maishani mwake, lakini pia ndio ilikuwa ufunguo wa safari zake nyingine zote katika maisha yake, kwa sababu alipokuwa katika uangalizi wa mzee Suedi alianza kwenda skuli, lakini pia kuanza masomo ya dini, yani Qur'ani, na hii ilikuwa ni kutimiza lile lengo la baba yake kuwa ni shekhe mkubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ilikuwa ni moja miongoni mwa lengo la baba mzazi kabisa Alhaj Ali Hassan Mwinyi.
Hilo lilikuwa lengo, lakini kama tunavyoamini kwamba binadamu anapanga, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa anapangia. Kwa hiyo ilikuwa kwamba yeye alitakiwa awe rais wa Zanzibar na baadaye awe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Muungano wa Tanzania, lakini pia kufanya mengi pia kwa Tanzania.
Na lengo la mzazi ilikuwa awe kiongozi katika dini, lakini kaja kuwa kiongozi wa taifa.
Na leo hii tunamsema kwa mengi, lakini pia hata kuonesha ule mchango wake ambao umeutoa katika taasisi za dini. Ukienda kule Mangapwani, ukipata nafasi ya kuzungumza na wakaazi wa kule, hadi kufikia jana kuna takriban misikiti mitatu ambayo ameianzisha na kuiendeleza, na hivi sasa inaswaliwa Ijumaa. Na hata mimi jana nilipata nafasi ya kuswali katika msikiti ambao yeye pia ameuanzisha na kuuendeleza msikiti huo.
Hongera sana.
Uongozi ni changamoto kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba uongozi ni dhamana. Sasa katika changamoto za uongozi, Mzee Ali Hassan Mwinyi katika kitabu chake pia amezungumzia changamoto nyingi za urais wake, ikiwemo ile ya migomo, uzawa na chuki baina ya wafanyabiashara, migogoro ya kidini na kadhalika, vitu ambavyo vilitokea wakati wa uongozi wake. Anasema yote hayo na mengine yamewekwa vizuri katika lugha nyepesi ya kueleweka na kila mtu. Kwa hiyo ukipata kile kitabu cha Safari ya Maisha Yangu cha Mzee Ruksa utajua yote hayo.
Mzee Ruksa.
Rais Mzee Mwinyi amechukua muda mrefu kukamilisha tawasifu yake, maana ameandika mwenyewe, lakini thamani yake ilitosha kusubiriwa, na ndio maana mnamo tarehe 8 mwezi Mei mwaka 2021 ilitosha kitabu chake kuzinduliwa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam. Naam, hivi sasa maafisa wa jeshi wapo tayari. Picha ya hayati Alhaji Mzee Ali Hassan Mwinyi ipo tayari pale mbele na unasubiriwa muda tu wa kubebwa jeneza ili kuwekea katika gari maalum, na tayari msururu wa magari umejipangwa kwa mujibu ambavyo inatakiwa. Kinachosubiriwa hapa ni hatua hiyo tu, na hivi sasa maafisa wa jeshi wanauondoa sasa mwili katika mahala ulipokuwa ukipelekwa katika gari maalum kwa ajili ya kubeba mwili huu kutoka hapa uwanja wa Amani Complex kuelekea msikitini. Na msikiti huu uko unapelekwa kwenye gari. Baada ya kutoka kwenye gari, tunatoka hapa Amani Complex tunaelekea msikitini kwa ajili ya kusaliwa, na ukishasaliwa unapelekwa Mangapwani.
Ndio.
Mwezi Oktoba mwaka 2000 na Naam, mwezi Oktoba mwaka 2017 kama ilivyotajwa kwamba inakumbukwa kwamba Mzee Ali Hassan Mwinyi kulikuwa na maadhimisho ya siku ya wazee duniani, na alikemea vitendo vya mauaji ya vikongwe na vitu kama hivyo. Alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa mtenda haki na mpenda haki, na alipenda kuongoza kwa haki, na hilo ndio funzo ambalo wameachiwa wanasiasa wengi hapa nchini na viongozi mbalimbali, na kuelewa kwamba cheo ni dhamana, na ukipewa mamlaka basi lazima uwe na dhamana na uwajibike na usimamie vile inavyotakiwa. Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi alifariki dunia Februari 29 mwaka 2024 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu kama tulivyoelezwa hapo awali. Na hivi sasa mwili maafisa wa jeshi wanaupeleka mwili katika gari maalum na naam, ili uondoke katika uwanja huu wa Amani Complex kuelekea msikitini.
Unawekwa kwenye
Na wananchi wanashuhudia zoezi hili likiendelea hapa, huku mvua na manyunyu ya hapa na pale hapa uwanjani yakiendelea, na wananchi wakishuhudia zoezi hili jinsi linavyoendelea.
mtazamaji, mwili huo tayari ukiwa umeshawekwa na tayari kwa ajili ya kuondoka. Nikwambie tu hivi sasa tuungane basi katika matangazo ya moja kwa moja ya kupeleka mwili huo msikitini. Utaendelea kwa nami Masudi Juma pamoja na mwenzangu Fatuma Matulanga.
Mtazamaji wa TBC na ZBC, bado mwili haujaondoka katika uwanja huu, na tunasubiri mpaka mwili utakapoondoka katika uwanja huu. Naam, na tayari umeshawekwa katika Gari maalum. Nikukumbushe kwamba Rais Samia Suluhu Hassan aliutangaza msiba huo ambapo mzee Mwinyi ambaye alikuwa rais kuanzia mwaka 1985 hadi 1995 alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba 2023 kule London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini na kuendelea na matibabu jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba alipoingia madarakani kumpokea aliyekuwa rais wa